Sasa imagine unaona vita kabisa ya kwamba hausinzii ukiangalia movie, ukiangalia tamthilia, watu wako busy sana. Zile tamthilia zenye mwendelezo kwamba inaendelea kesho inaendelea, na unakuta zinaenda karibia mwezi mzima hata zaidi. Na anahakikisha hakosi kabisa. Kama ni saa 2 utamkuta saa 2 amekaa kwenye TV. Kama ni saa 3, saa 2:30 utamkuta amekaa kwenye TV. Na anaangalia mpaka anamaliza na anapata shauku. Huyu mtu anapata shauku kabisa, kesho sijui itaendeleaje. Anahakikisha atakimbizana atoke kazini mapema, atakimbizana atoke kwenye biashara mapema, na hata ikitokea amechelewa atajitahidi ameunganisha sijui application gani kwenye simu yake ili afuatilie tamthilia ambayo haijengi kesho yako. Hawa watu wanaingiza hela, hawa watu wanaendelea na maisha yao. Wewe unaingiza nini kwa kuangalia? Wewe unaingiza nini kwa kuweka paka hii program kwenye simu yako? Na unakosa kabisa hata program ya neno la Mungu. Unakosa kabisa hata kufungua Biblia kwenye simu yako, lakini kufungua application ambayo itakupa mwendelezo wa tamthilia iliyoishia jana ndo unazingatia hivyo vitu. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Unanilinda nyakati za shida na matatizo.
Haleluya, watu wa Mungu, mahali popote ulipo, mahali popote unapopatikana, tunazo kila sababu kiukweli za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, ametujalia tumepata kibali kingine cha kipekee mimi kujumuika na wewe hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Tuko kwenye ratiba yetu ya mfungo na ni siku 21. Leo tuko siku ya 16. Tumezidi kusonga sana, tunaelekea pazuri. Biblia inatuambia heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo tunaelekea pazuri. Nataka nikusaidie tu hilo jambo ya kwamba utukufu wa mwisho ni mkubwa na unatutosha zaidi kuliko utukufu wa mwanzo. Kwa hiyo mwisho ni mwema, na neno la Mungu linasema avumiliaye mpaka mwisho ndo atakayeokoka. Manake ni kwamba ukivumilia mpaka mwisho, ukiweka bidii kwenye maisha yako, ukiweka bidii kwenye kumtafuta Mungu, ukiweka bidii kwenye kusoma neno, ukiweka bidii kwenye kutengeneza na kuimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu, ukweli ni kwamba kuna neema inakuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu yake takatifu, madhabahu ya siri za Biblia. Kuna kitu nataka nikusaidie. Tunaelekea kwenye kukamilisha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anaviachilia na vinaenda kutengeneza upya ufahamu wako. Najua kwenye swala tunafahamu sote tuko kwenye ratiba ya maombi ya kukomboa, lakini pia maombi ya kumiliki. Hasa vitu vingi sana vinashindwa kutokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya mindset zetu, fahamu zetu tumezitengenezaje, fahamu zetu tumeziseti vipi, yani uelewa wako ukoje, uelewa wako wa mambo. Unajua kuna mtu mmoja nilimuelewa sana, alikuwa anafundisha mahali akasema Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hauwezi kukimanage. Unanielewa? Kile kitu ambacho yani hauwezi ukakizingatia, huwezi ukakijali, huwezi ukakithamini, huwezi ukakipa ubora na heshima yake, Mungu hawezi kukupatia hiko. Manake ni kwamba lazima kwanza utengeneze ufahamu wako, utengeneze uelewa wako juu ya jambo fulani, halafu kuanzia hapo ndo Mungu anaweza akaachilia hicho kitu kwako. Vinginevyo ni rahisi sana kikakuangamiza, ni rahisi sana. Leo hii tunazungumza, watu wengi sana wamefariki, wamepoteza maisha, watu wengi wamerudi tena kufilisika kwa sababu hawakuwa na uelewa wa kuhendo miujiza ama baraka za Mungu kwenye maisha yao. Wanajikuta wanatapatapa. Wengi sana wanapitia shida sasa hivi. Wengi sana ukienda kuzungumza nao, watu ambao wamefilisika, ukienda kuzungumza nao watakwambia tulifeli hapa, tulikwama hapa, kuna hiki kitu hatukuzingatia. Na yote yanatokana tu na uelewa wako. Unajilisha nini? Uelewa wako pia unahitaji chakula, unafahamu. Uelewa wako unahitaji maarifa, unaelewa. Sasa wewe unajilisha nini? Na kitu ambacho unataka ukimiliki ama ukikomboe ukipate kiweze kuwa cha kwako, unajiandaa vipi kumiliki hilo jambo? Tumebakiza siku chache sana tuweze kukamilisha mfungo wetu. Kwa bahati mbaya sana, usipokuwa makini utajikuta bado haujapokea na huenda ukachelewa sana kupokea muujiza wako kwa sababu ya namna ambavyo umeendelea kujiweka, namna ambavyo umeendelea kujichukulia, namna ambavyo umeendelea kutengeneza fahamu zako pasipo kuzingatia kanuni za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajilisha nini kwenye maisha yako? Ufahamu wako unaulisha kitu gani? Unajua kama utashindwa kama utashindwa kuipanga siku yako, ni ngumu sana kupanga maisha yako. Yaani ukishindwa kuicontrol siku yako yenye masaa 24, ni ngumu sana kucontrol maisha yako yenye miaka mingi mbele. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? You can't plan for your future kama siku yako itakuwa ngumu kuiplan. Unanielewa vizuri? Ubizo ulionao unakusaidia nini katika maisha yako ama katika ndoto za maisha yako? Kuna mtu ananielewa? Utakutana na mtu kwenye maisha yake yuko busy sana, Wakati mwingine anatumia lisali zima, wakati mwingine anatumia masaa mawili, wakati mwingine anatumia masaa matatu. Unamkuta yuko busy Instagram, yuko busy, anapita peji hii anatoka, anapita bila sababu ya msingi. Hakuna kitu kinakujenga kwenye hizo peji unazopita zaidi ya kukuletea shida, na ndo kitu ambacho unakilisha kwenye ubongo wako. Nisikilize nikwambie kitu, unachokilisha ubongo wako ndo kitu ambacho ubongo wako utaruhusu kitoke ndani yako. Leo hii unaweza ukajiuliza, kwani haya mambo yanatokea wapi? Kwani hii tabia inatokea wapi? Kwani hiki kiburi? Kwani hivi vitu vinatokea wapi? Ni kutokana na kile ambacho unakilisha kwenye ubongo wako. Au kama mtu ambaye unatamani mabadiliko kwenye maisha yako, lakini uko busy zaidi ya masaa matatu Instagram, uko busy TikTok, wewe ndo mtu wa kuscroll, unatoka hapo unaingia hapa, unacheka na hii, unacheka na hii, unatoka na hii, unasikitika na hii, unaendeshwa na mitandao. Unahisi utakuja kupata neema ya kujiendesha na kuamua kwenye maisha yako. Unajua tumefika kwenye kipindi ambacho inabidi tuwe makini sana na muda. Muda ndo zawadi pekee ambayo imebaki yenye uwezo wa kutengeneza maisha yako au kuharibu maisha yako. Just time. Muda tu. Watu wengi leo hii waliofanikiwa, jaribu kucheck na kuuliza maisha yao, watakwambia walitumia muda vizuri, walitumia muda vizuri. Wakati wewe umelala, kuna watu wanajisomea, wanapambana kupata maarifa mapya juu ya biashara ambayo wewe unasubiri uamke asubuhi uende ukaifanye. Lakini kuna mtu usiku hajalala, ameupoteza muda wake ili kusoma kitabu fulani ambacho kitamsaidia kuwa thabiti na kusimama kwenye biashara ambayo wewe utakurupuka tu kwenda kuifanya. Nani atasimama vizuri kwenye hiyo biashara? Leo unasema kuna baadhi ya watu wanafanikiwa, wanakumbukwa na Mungu, lakini wewe haukumbukwi na Mungu. Jaribu kuangalia hao watu kabla hujaanza kulaumu. Kabla hujaanza kulaumu. Wakati wewe umelala, wenzako wanaamka usiku na kuomba, wanaomba juu ya biashara zao, wanaomba Mungu aimarishe mahusiano yao na Mungu, wanaomba ili utakatifu ndani yao uwe thabiti, wanaomba juu ya grace of God, wanaomba juu ya neema na kibali cha Mungu kwenye maisha yao, kwamba chochote watakachokifanya kikafanikiwe, na wanasimama na maandiko kabisa. Leo hii wewe unaamka asubuhi, unaamka saa 3, unaamka saa 4, then unataka ukapambane na huyu mtu ambaye alitumia masaa ya kutosha nyakati za usiku akiomba kibali cha Mungu kwenye biashara, juu ya kupata wateja, juu ya huduma zake zifikie watu, juu ya biashara yake ifikie watu. Leo hii hau kama unaweza ukapambana na huyu mtu. Matumizi ya muda. Matumizi ya muda. Wewe ndo mtu ambaye unalazwa na Instagram, wewe ndo mtu ambaye unalazwa na YouTube, wewe ndo mtu ambaye unalazwa na TikTok, unalazwa na mitandao ya kijamii, unalazwa kwa kupiga simu. Yaani mpaka usingizi unakufikia unajikuta umelala na simu iko kwenye sikio. Hauwezi ukashindana na mtu ambaye anaiplan kesho yake. Hauwezi ukashindana na mtu ambaye ana plan for his future or her future. Huwezi ukashindana na huyu mtu. Ni ngumu sana. Jaribu kucheki maisha yako na kitu ambacho una produce kwenye maisha yako. Ni kile kile unachokiingiza. Uko busy sana, uko busy sana kwenye ma movie. Unaangalia sana movie na unajisifia kabisa. Mimi namaliza series kibao. Mimi episode nyingi sana na uwezo wa kuzimaliza. Nikikaa hivi nahakikisha nazimaliza. Imagine muda ambao umekaa kuangalia movie. Okay, siingilii maisha yako. Naomba tuelewane kitu hapa. Naomba tuelewane kitu. Sio kwamba naingilia starehe zako. Kama umeamua uishi kwa starehe hivyo, basi ni sawa. Tuepushe basi, tuache kulaumu kwamba unataka mabadiliko mengine. Lakini kama kweli unataka mabadiliko kwenye maisha yako, huwezi ukaendelea kujisifia kwamba una uwezo wa kumaliza series kibao kwa muda mchache, ama una uwezo wa kuangalia nini episode nyingi na ukamaliza kabisa series yote, si ukamaliza movie yote, halafu kuna vitu ambavyo vinakusubiri utoke hapo uanze eti kumwomba Mungu kuhusiana na kazi. How come? Muda wa kutengeneza mahusiano yako na Mungu uko wapi? Ni saa ngapi unapata muda? Ni saa ngapi unapata muda wa kusoma neno la Mungu? Ni saa ngapi? Ni saa ngapi unapata muda wa kutafakari neno la Mungu? Ni saa ngapi unapata muda wa kuomba? Ni saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kwenye group nashukuru sana Roho Mtakatifu alinielekeza hili jambo. Kwenye magrupu yetu ya maombi tumeyafunga. Hatuchati kwa sababu nina experience, najua hivi vitu vingeachwa wazi, kila mtu angetuma jambo lake, kila mtu angetuma kitu chake. Tungejikuta huyu anajibu, huyu anaongea, ikiwa anajibu, analeta madai, anajibu. Mwisho wa siku hakuna hata utakatifu ndani yake. Kwa sababu utakatifu pia una kanuni zake. Kusingekuwa na mana, kusingekuwa na nidhamu, kusingekuwa na utii. Unanielewa vizuri? Tungekuwa busy. Sasa unakuwa busy for nothing. Busy, yani busy kwa vitu ambavyo havijengi kesho yako. Kwa nini? Kwani Instagram, kwani mitandao ya kijamii ambayo uko busy nayo inaijenga kesho yako? Then kwa nini unaipa muda? Kwani huo umbea na hayo maongezi ambayo wakati mwingine hayana msingi wowote, mnakaa kila siku vibarazani, kila siku mnaenda mnakutana sehemu, tena mnakutana sehemu nzuri ambayo at least mngekaa kuongea vitu vya kujenga kesho zenu. Mnakaa sehemu nzuri kabisa, lakini mnaanza kuongelea ndoa za watu, mnaanza kuongelea maisha ya watu. Yanawasaidia nini? Neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso 5:15, Biblia inatuambia hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Sikiliza Biblia inavyotuonya. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Maisha yetu tunayoishi, namna tunavyoishi, tunaishije? Tunaambiwa sio kama watu wasio na hekima. Hasa kupoteza muda kwenye mitandao, kupoteza muda kuzurura, wewe ndo mtu wa kuwasindikiza watu wote. Yani kila mtu akiwa anataka kusindikizwa mahali lazima atakupigia wewe simu na utaamka hapo hapo utaenda. Biblia inatuambia sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo tusiwe wajinga. Biblia inatuambia bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Shetani amekuwa akikupotezea muda kwenye vitu vingi.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi.
Utatumia muda mwingi sana kuangalia television. Utatumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Utatumia muda mwingi sana kwenye vitu ambavyo havina maana. Lakini jaribu kuchukua Biblia usome. Hazipiti dakika 5 unaanza kupiga miayo. Hazipiti dakika 5, dakika 10 unaanza kusikia uchovu. Hazipiti dakika kadhaa simu itaita, unahitajika mahali. Hazipiti dakika kadhaa. Jaribu kuangalia hivi vitu, halafu unashindwa kabisa kuelewa kwamba ni kanuni ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Ni kanuni ambayo shetani anaitumia kwa sababu ukweli wa maisha yako upo kwenye neno la Mungu, ukweli wa maisha yako. Sasa imagine unaona vita kabisa ya kwamba hausinzii ukiangalia movie, ukiangalia tamthilia, watu wako busy sana. Zile tamthilia zenye mwendelezo kwamba inaendelea kesho, inaendelea, na unakuta zinaenda karibia mwezi mzima hata zaidi. Na anahakikisha hakosi kabisa. Kama ni saa 2 utamkuta saa 2 amekaa kwenye TV. Kama ni saa 3, saa 2:30 utamkuta amekaa kwenye TV. Na anaangalia mpaka anamaliza na anapata shauku. Huyu mtu anapata shauku kabisa, kesho sijui itaendeleaje. Anahakikisha atakimbizana atoke kazini mapema, atakimbizana atoke kwenye biashara mapema, na hata ikitokea amechelewa atajitahidi ameunganisha sijui application gani kwenye simu yake ili afuatilie hii tamthilia ambayo haijengi kesho yako. Hawa watu wanaingiza hela, hawa watu wanaendelea na maisha yao. Wao wanaingiza nini kwa kuangalia? Wao wanaingiza nini kwa kuweka paka hii program kwenye simu yako? Na unakosa kabisa hata program ya neno la Mungu. Unakosa kabisa hata kufungua Biblia kwenye simu yako, lakini kufungua application ambayo itakupa mwendelezo wa tamthilia iliyoishia jana, ndo unazingatia hivyo vitu. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Leo hii utaendelea kuomba na huyu mtu anakuja madhabahuni, maybe ni wewe, unakuja madhabahuni na unaanza kulalamika, unalia kabisa, unatamani mabadiliko kwenye maisha yako, kwamba biashara zako haziendi vizuri, we ni mtu wa kuendelea kunyanyasika ofisini. Lakini jaribu kuangalia, wakati watu wanafanya kazi wako busy ofisini, we kuna application umeifungua, uko kwenye YouTube, kuna tamthilia unaziangalia, kuna aina ya muziki unaangalia, inakujenga nini? Inakujenga nini, mtu wa Mungu? Tupo kwenye siku 21 za kukomboa na kumiliki. Unaweza ukaendelea kukomboa huku uko busy kwenye Instagram, unaweza ukaendelea kukomboa na kumiliki wakati uko busy kwenye mitandao ya kijamii. Mungu atakutumia saa ngapi? Unajua Mungu pia anahitaji muda wako. Atakutumia saa ngapi ili aweze kusema na wewe, ili aweze kukusaidia, akupe kanuni ambazo zitakuwezesha basi kupata opportunity ya wewe kupata kazi nzuri, aweze kusema na ndoa yako. Lakini uko busy, unalalamika ndoa haikai vizuri, ndoa ina changamoto, lakini wewe ndo mtu ambaye unawekeza muda mwingi kwa marafiki zako, lakini kwenye ndoa yako you are too busy, you are too busy. Hauonekani. Mambo yako ni mengi sana. Unapowekeza muda wako ndo utazalishiwa iko kitu hapo. Unayempa muda wako ndo anayekupa kitu. Kuna mtu ananielewa? Endelea kuwekeza kwenye mitandao, endelea kuwekeza kwa vitu visivyo na msingi, endelea kuwekeza kwenye movie. Sisemi usipite kwenye mitandao. Kuna watu mnafanya biashara kwenye mitandao, it is okay. Sisemi msipite, msiangalie movie. Kuna watu starehe zenu ni movie, ni sawa. Tuwe na kiasi, tuwe na kiasi. Angalia maisha yako ya kesho, angalia future yako, tengeneza kesho yako. Mungu akusaidie. Tumekamilisha siku ya 16 leo. Kesho tunaenda siku ya 17. Imagine siku zinakaribia kuisha na bado haujaona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Amua kubadilika, amua kubadilika. Inakuwaje tuko kwenye ratiba ya kufunga na bado uko busy sana na mitandao ya kijamii? Na at least basi ungekuwa unaangalia kwenye website ambazo zinakujenga ni za kiroho. At least ungekuwa unaingia kwenye YouTube channel ambazo zina maarifa ya kimungu. Lakini angalia kwenye mitandao unayopita. Angalia, inaharibu ufahamu wako, inaharibu ufahamu wako. At least kuna muujiza ambao ulikuwa unakaribia kufika kwenye maisha yako, lakini unavyojiingiza kwenye haya makorokoro, unavyojiingiza kwenye hii shida, unajikuta unaupeleka mbali tena muujiza wako. Ukija kukaa sawa, unaanza tena moja.
Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kesho ni siku ya 17 ndani ya siku 21. Ratiba ya mfungo tuko nayo madhabahuni. Una nafasi ya kuendelea kuungana na sisi ili tuendelee kumlingana Bwana, tuendelee kumuita Mungu pamoja. Anasema mkiniita nitasikia, nami nitakuja kuwajibu, nitakuja kuwajibu. Nikutakie wakati mwema. Zingatia sana kutunza muda, zingatia sana maisha yako. Unaendaje? Unaendaje? Enenda kama mtu mwenye hekima, usienende kama mtu asiye na hekima. Hatupo kwenye nyakati nzuri, hatupo kwenye nyakati nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama mjinga, bali fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana kwenye maisha yako. Shalom.
Tegemeo lako ni